Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, leo kazi yangu mimi ni kupitapita huko kwenye mitandao ya kijamii kuweza kujua hawa mastaa wetu bwana wameposti vitu gani siku hii ya leo ya Valentine. Valentine kwao ziko vipi? Na nikasema si mbaya, hebu wacha nipite kwa Haji Manara hapa tuweze kuona vitu gani ambavyo pia ameweza kuviposti yeye pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zailisa. Kwa Haji Manara pia hajabaki nyuma, ameweza kuposti hapa picha akiwa na mwanamke wake wamepeana maua, alafu anakuja na kusema kwamba happy Valentine's my wife, kwamba my beautiful wife, nakupenda sana sana tu, na wewe ndo furaha yangu na ndio usingizi wangu. Kwangu mimi wewe ni mwanamke bora sana chini ya hili jua. Endelea hivyo hivyo my sweetheart, nitakuenzi kwa ukubwa mno. Sioni aibu wala haya kusema hadharani kwamba nakupenda sana. Umerejesha furaha na amani yangu moyoni. Anasema nao najihisi ni king katika msitu wa waja. Anasema yes, nazikumbuka zile messages za wale kuku kwamba hatufiki siku ya leo, siku ya Valentine, eti tutakuwa tumeshaachana. Wape salamu na waambie kwa mapenzi yetu na matakwa ya Allah, hii ndoa itatenganishwa na kifo tu inshallah. Kubwa ni dua, mke wangu, tuzisuze nyoyo zetu na mahasidi waendelee kuteseka na kuumia zaidi juu yetu. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba wale mayatima wa mapenzi mnaoenda kufua na kupika magetoni kwa masela, tusubirini siku ya wafanyakazi duniani mpostiwe. Yeye akaja akasema umeua kinoma ise, kwa sababu kwamba bati wai wafanyakazi, kwa sababu kwamba wewe mchokozi sana kwa kweli. Komenti yako ni kama itengenezwe bango ili wanawake wajifunze kitu. Wanaumiaga ila kuona wanafanya kazi kwamba wanaumiaga ila kuona wanafanya kazi hizo zote kama mke wa ndoa, alafu jamaa anaenda kuoa mwanamke mwingine. Ifike wakati jamani tujue thamani yetu ambayo Mungu ametuumbia. Mwingine pia akaja akasema, Zailisa hapa akaja akasema mume wangu, thanks for everything. Anasema only God knows vile nakupenda Haji Manara. Akaja akasema vimba Zai wazidi kuumia visokonoko. Akaja akasema kwamba Tanga mapenzi ndipo alipozaliwa, mpende shemeji wetu my love. Akaja akasema wifi, mwambie mume wako bwana akuombee visa uje Belgium. Nasema kwamba tiketi nitalipa mimi, tuzidi kumkera bi fulani huko. Yakaja akasema dada umependwa, ila kitu nimegundua Manara habipigi maana akifanya au unaacha kiutani, yeye anaacha kweli kweli. Kwamba maana ukijifanya unaacha kiutani, yeye anaacha kweli kweli. Sasa kwamba mama muenzi mzee. Diamond Platnumz pia akaja akaweka emoji ya kunyosha mikono juu na moto. Yeye akaja akasema Diamond achia makolabo ya nje bwana, unakwama wapi kaka? Yeye akaja akasema Simba la Masimba Dangote, na waomba kwamba naomba kazi ya udereva bosi. Niko vizuri hata nyanya za homo, kwamba hata nyanya za homo sawa tu bosi. So yeah, hao ni watu jitokeza hapa kwa Diamond Platnumz. Okay, kwa sababu kwamba mposti Zuchu bwana, na wewe kazi yako kucomment tu Simba, nini shida? Kwa sababu kwamba mwamba anasubiri wewe nione unamuishi vipi leo Zuchu. Sawa kwamba Simba la Masimba. Lakini pia Aristotle akaja keke moja ya moto na kunyosha mikono juu. Yakaja akasema mwambie kaka yenu apunguze kuongea, asubiri demu aongee, atakufa kifo cha mende. Kwa sababu kwamba Zai ndio anayefurahia hii siku ya leo. Wengine tuwahi ibada saa 9, tukapakwe majivu, tukumbuke sisi jamani ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Akaja akasema pia kwamba mayatima wa mapenzi tuna comment wapi jamani? Eli Bugatti, huna baya kaka, umetuwakilisha vyema wanaume wote wa jiji la Dar es Salaam. Mwingine pia akaja akasema Amependezana sana mwaya, kwa sababu kwamba Bugatti tuhurumie huko mtaani unatufundisha mengi kapo ya dunia hii. Yeye akaja akasema pia kwamba nawapenda sana Zai, we ringa tu mama tamba, kupendwa ni raha. Kwa sababu kwamba haya si tuliofunga majini ya tuliofunga majini ya Mayere tujuane. Kwa sababu kwamba ngoja ni ajikite kwenye kilimo, niachane na mapenzi au nikagonge kokoto Mbutu Kigamboni. Akaja akasema pia kwamba asante Mungu kwa kuniamsha salama yatima wa mapenzi mie. Niamke sasa nipitie mitandaoni nijionee vituko vya Valentine Day. Kwa sababu kwamba you guys look so good together. Mungu awajalie miaka mingi inshallah. Anasema kwamba happy Valentine Day, couple of the year. Akaja akasema pia kwamba salamu ziwafikie mahasidi wa Hubaleni. Anyway, happy Valentine to you both. Huyu akaja akasema pia kwamba unayeumia ni wewe mwenye wasiwasi wa kuachwa brother. Unapendaga sana, unapendaga mazima, ndio maana ukiachwa na zimiazimia. Kuwa makini sana na pesa zako, wanawake ni watu wa kucheza na akili za mtu. Usijesema hatujakwambia. Huyu akaja akasema pia kwamba da brother Haji Manara, kiukweli umetuweza. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani wengine huwa wanatumia maombi gani kuomba wapenzi jamani? Kwa sababu kwamba hii picha ubao kabisa ise tuiweke se brain sio? So ya mwingine pia akaja akasema pia kwamba si bora hata nyie mnajulikana, ila nauliza swali Manara, mbona shemeji wanamuedit sana? Kwa sababu kwamba Muislamu aliyeenda kuhiji Maka anasema kwamba hiyo leo anashangilia Valentine Day, Manara pepo utaisikia kwa jirani walai. Kwa sababu kwamba yatima wa mapenzi namuona yule anaandika ujumbe alafu anafuta, anaandika anafuta, namna gani pale? Yakaja akasema sisi wengine tunywa maji tu na kupiga kifua na kusema nitapata wa kwangu kama hawa watu wawili. Yakaja akasema Haji Manara walisema mfike Valentine au leo ni Jumatano ya majivu tu, kwamba au leo Jumatano ya majivu tu. Shombi akiamua lake hakuna wa kupingana naye zaidi ya Manani. Zailisa ndani ya mjengo, brother Peter kule ndani ya Jumatano ya majivu. Yakaja akasema pia kwamba pendaneni bwana mpaka kufa. Zipo ngedere zinahangaika leo kupeana kaswende na ukimwi. Mungu awasimamie na waongoze kwenye ndoa yenu. Anasema heshimuni na upendo kwamba heshima na upendo ni vitu vya msingi sana kwenye ndoa. So ndio hivyo.